Maamuzi ya Hersi yaliwanyima Singida penalty tatu. Wewe uliziona?
Of course binafsi niliona.
Tumerejea na tulikuwa na Mdoli Yanga. Tumepata madini ya kutosha na tumerudi na mchambuzi pweza Martin Mwakiposa.
Naam.
Leo hapa palikuwa pamoto Martin Mwakiposa. Tulikuwa na Mdoli Yanga ametuambia Young Africans hawachezi ng'o. Wewe kama mtukati, mchambuzi siku zote ni mtukati. Tukianzia hapo, unahisi ni sawa Young Africans kutokucheza?
Kutokucheza Young African ni sawa kwa sababu ambazo wao wamezitoa, wanahisi wako sawa na hatuwezi,
Sababu gani ambayo unaona wewe ni ngumu ya kufanya wasicheze?
wanaamini kwamba taratibu ambazo zilitumika kuahirisha mchezo haukuwa sahihi, na ndio maana wamesema hawachezi.
Ungekuwa organ ya mchezo, yani wewe ndio ungekuwa mtukati TFF na bodi ya ligi, ungetumia busara zipi?
Ni kuwaita wote wawili,
Walishafanya hivyo.
umezungumza nao vipi? Unajua kinachotokea hapa, kuna mmoja hataki kushuka, sijui unaelewa?
Kushuka kunatakiwa kuwaje? Mkubwa ashuke, mpinzani ashuke au Yanga ashuke?
Kushuka no. Iko hivi, let's say mimi na wewe baba yetu ni mmoja, so mimi na wewe tumepigana, si ndio? Wewe umeweka na kushtaki kwa mzazi, mzazi hakutakiwa kutoa hukumu ya moja kwa moja kwamba wewe uko sahihi. What if kwamba wewe ulinikosea mimi, sijui umeelewa? Kwa hiyo mzazi mwenye busara angetuita wote wawili, alafu atusikilize sasa. Wewe zungumza, shida yako nini? Shida yangu mimi hii na hii.
Wakati huo siku ambayo ilikuwa ni ya mchezo imepangwa hiyo, au baada ya siku ile?
Sababu si barua ilitoka mapema Simba kusema kwamba hawachezi usiku.
Usiku ya.
Kilichotaka kufanyika, wangewaruhusu, wangewaambia Simba chezeni mechi, kwa sababu wasiangalie wao viongozi na timu, waangalie watu ambao wamesafiri kutoka mbali, sijui umeelewa? Na tunajua hizi mechi zinawaleta watu kutoka mataifa mengi tofauti tofauti, waandishi wa habari wengi kutoka tofauti tofauti, wachambuzi wengi kutoka maeneo tofauti tofauti. It means kwamba ni mchezo mkubwa ambao wanavuta hisia za mashabiki pamoja na viongozi hata serikali. Ndio maana leo hii bungeni unasikia hatuchezi, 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 ubaya ubwela, hatuchezi ubaya ubwela. Maana yake ni mchezo mkubwa ambao unavuta hisia. Kwa hiyo sasa kilichotokea kufanya bodi ya ligi hawaambia Simba nendeni mkacheze mechi. Baada ya kumalizika sasa, njoeni mezani tuzungumze. Wewe shida yako ilikuwa nini kuelekea katika ule mchezo? Kwamba bwana, mimi nahisi hapa palikuwa na 1 2 3. Wewe hapa 1 2 3. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Ndio tunakaa tunatafuta suluhisho. Tunapataje suluhisho? Tunarudi kwenye kanuni. Kanuni zetu zinasemaje? Sijui umenielewa. Kanuni inasema mgeni anatakiwa afanye mazoezi siku moja kabla ya mechi.
Ya mchezo.
Simba alifanya, well and good alifanya, alionekana ameenda. Kilichotokea alizuiliwa na nani? Wengine wanasema bouncer Yanga, lakini urejea mwenye authority na uwanja alisema alikuwa hana taarifa.
Ndio hapo huwa najiuliza mabounsa Yanga alienda kufanya nini?
Ukiniambia kuhusu mabouncer wa Yanga waenda kufanya nini, binafsi nitapata ukakasi kukujibu, kwa sababu moja, mimi sikuona mabouncer wa Yanga kwenye zile picha, sikuona mabouncer wa Yanga mimi binafsi.
Lakini taarifa ya TFF ilitoka hivyo.
Au sasa TFF wao inawezekana waliona tofauti, mimi binafsi sikuona mabouncer wa Yanga. Lakini pili, Yanga hana authority ya kuwazuia Simba, uwanja ni wa serikali.
Kumbe ndio sababu ya pili ya uvunjifu wa amani inapokuja.
Umeelewa? Sasa unapozungumzia uvunjifu wa amani, ni nani mwenye mamlaka ya kuthibitisha hizo kauli? Nani mwenye mamlaka? Kuna vyombo husika. Tunazungumzia watu wa usalama, ukizungumzia rushwa tunazungumzia TAKUKURU.
Ambao wote wanapeleka taarifa zao TFF.
Baada ya kumaliza kilichozungumzwa, alafu atawarudishieni, bwana, mlichokisema ni hiki hapa.
Lakini kamati ya masaa 72 ilikaa na ikatoa majibu.
Kamati ya masaa 72 ilikaa, walizungumza nini? Kamati ya masaa 72 inakaa kuzungumza yaliyotokea. Sababu kamati ya masaa 72 sinakaa kuzungumza yaliyotokea. Mfano, naomba nieleweke.
Ile mechi ingechezwa tarehe 8.
Yes.
Alafu sasa ingetokea kwamba kuna vurugu vurugu nyingi kwenye ile kamati 72 ingekaa kuzungumzia yaliyotokea.
Sawa. Sawa, Martin Mwakiposa.
Sasa kamati 72 imekaa inazungumzia nini?
Tuangazie mechi ambayo itachezwa kesho tarehe 31. Simba Sports Club versus Singida Black Star kwenye mchezo wa Federation CRDB Federation Cup. Kwa haraka haraka Martin, unahisi utakuwa ni mchezo wa aina gani ukizingatia siku mbili nyuma wametoka kucheza mechi nyingine hao hao na mechi ikaisha 1-0 pamoja na matukio yaliyotokea?
Mechi itaendelea kuwa ngumu kwa sababu umeona mchezo wa kwanza wa mchezo kumlazi, mchezo wa pili wa uliocheza katika uwanja wa KMC.
Wa second leg wa KMC ya.
Yes, uliona jinsi gani game ilivyokuwa. Game ilikuwa very open na ulionekana Singida kudominate second half, walitengeneza nafasi. Sitaki kuzungumzia alichokiamua Elisa C, inawezekana yeye aliona iko sahihi, lakini nazungumzia in general, mechi ilikuwa nzuri, tuliona kumiliki kwa mpira kwa timu zote mbili, ubunifu wa timu zote mbili, ubora wa wachezaji, kila kitu kilikuwa sawa kwenye ule mchezo, isipokuwa tu maamuzi ya mwamuzi ndio yanaenda kutoa doa ule mchezo, na ndio maana umeona stories zimekuwa kubwa sana kuhusiana na ule mchezo. Kurejea kuna mchezo wa kesho kutwa haitakuwa mechi rahisi. Singida pengine waliwastadi Simba, wameweza kujua madhaifu yao na ubora wao, the same kwa Simba hivyo hivyo na wenyewe. Kwa hiyo nategemea kuweza kuona game itakuwa kwa ngumu sana. By the way, naiona mechi kwenda kuamuliwa katika eneo la katikati, nazungumzia eneo la kiungo na ubora wa washambuliaji katika safu zote mbili. Endapo mmoja atakuwa bora zaidi, maanake atakuwa na guarantee kubwa ya kuweza kwenda kupata matokeo.
Tulikuwa na mgeni hapa muda uliopita kidogo, Mdoli Yanga. Yeye alisema maamuzi ya Hersi Sassy yaliwanyima Singida penalty 3. Wewe uliziona?
Of course, binafsi niliona hayo matukio na nilikuwa najiuliza kwa nini Elisa C hakuweza kutafsiri. Kiemba alikuwa studio siku ile, alisema maamuzi haya yangekuwa kwa Simba angefunika mwamuzi hata kama angekuwa wapi. Kwa hiyo ifika kipindi tuseme tu ukweli. Kuna namna vile waamuzi wanatuharibia ligi. Tumekubali ligi yetu imekuwa bora. Inakuwa bora katika engo gani? Iwe bora katika maeneo yote muhimu. Ukianza kwenye udhamini ambao tunapigia kelele, tunasema alhamdulillah ligi inaonekana sasa hivi wadhamini at least hata kwenye vilabu.
Wapo.
Eneo la pili, eneo la waamuzi. Hili ndio sehemu muhimu sana kwa sababu ligi yetu inatizamwa na watu wengi. Kuelekea mchezo, kwa mfano mchezo wa juzi KMC uliochezwa Singida na Simba. Hivi kweli mtu anaangalia ligi na maamuzi yale anaweza kasikitika. Elisa C mwamuzi ambaye alikuwa bora, nini kimemkuta sijui, lakini maamuzi yale hayakuwa fair.
Na kwa takwimu tu Hersi Sassy amechezesha kabla ya mechi hii ya Simba Sports Club, alichezesha tena mechi ya Simba
ya mwisho, na yenyewe ilikuwa na malalamiko mengi hivyo hivyo. Kwa hiyo kunapelekea pressure kubwa kuweza kuona watu kuzungumza kwamba inawezekana anatumiwa, si umeelewa? Kwa sababu aina maamuzi anayotoa ndo anawapa watu maswali, lakini usisahau wenye mamlaka ya mpira hawazungumzi chochote, kwa sababu watu wamekuwa wanazungumza sana kuhusu waamuzi. Mpaka sasa hivi hatujasikia lolote wangeweza kuzungumzia. Sasa hapa ndio kamati yako 72 itaenda kufanya kazi
baada ya mchezo huu wa Simba na Singida.
Yes, sasa hii ndio kazi ya kamati 72, waje kutuambia nini ambacho wanaanza kutolea majibu. Lakini maamuzi ya Elisa C yalipelekea kuonesha ule mchezo kuonekana kuwa ovyo ovyo ovyo, na ndio maana waandishi wapenda mpira walilizungumza hili swala. Kama kweli ligi yetu nataka iwe bora, basi waamuzi na wenyewe wabadilike.
Sawa, unatuambia nini tunapoelekea mwisho wa ligi? Tetesi zipi ambazo wewe umeziona zikiendelea za usajili? Tunasikia Feisal Salum yuko mbioni kujiunga na mnyama Simba.
Taarifa zimekuwa nyingi sana kumhusisha Feisal Salum, lakini pia taarifa zimekuwa nyingi sana kuhusiana na usajili wa vilabu vya Simba na Yanga. Nikianzia la Feisal Salum, bado ni kama shilingi imesimama. Nassim Nabi amekuja pamoja na scouting ya timu yake Kaizer Chiefs, wamekuja kutizama wachezaji, na miongoni mwa wachezaji ambao Nabi alikuwa anawapigia kelele pamoja na Feisal Salum. Kwa hiyo ujio wa Nabi ndani ya ardhi ya Tanzania, maana yake lolote linaweza katokea, aidha akaondoka au akabaki. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni changamoto kwa vilabu ambavyo vinahusisha nao. Simba na Yanga walihusisha na Feisal Salum, ingawa taarifa za awali zinasema kwamba Yanga walishakubaliana na Feisal kila kitu, na Feisal alikuwa anahitaji shilingi milioni 800. Milioni 800.
In total.
Yanga wakasema tutagawa katika awamu mbili, 400 kwa 400, ambapo nasikia Feisal na yeye aligomea hiyo issue akasema anahitaji yote. Wakati huo huo Simba na wenyewe bado wako mbioni na kuweza kutaka kwanza kubakisha wachezaji wao ambao mkataba wao unaelekea mwishoni. Tunafahamu vile vile Simba na wenyewe safari hii wamekuwa wanatengeneza kikosi chao, na taarifa zinasema kuna baadhi ya wachezaji wako pale kwa mkopo na vilabu vingine vimeshaanza kuonyesha nia kuweza kuwataka. Kwa hiyo stori zimekuwa ndefu, stori zimekuwa nyingi sana, lakini naona Young African Dickson Job amewapa kipaumbele kwa sababu mkataba wake unaelekea mwishoni. Yeye ndio mchezaji ambaye amewapa kipaumbele Young African kuweza kuwasikiliza ofa yao, kwa sababu kashatangaza ofa yake. Kwa hiyo Young African anarudi mezani. Lakini ukiachilia mbali hapo, Djigui Diarra naye anahusishwa kuondoka msimu huu Young African. Tayari mataifa makubwa ameshamuona wanamhitaji. Nimeona taarifa kuhusiana na nani? Huyu Farid Mussa Mbeya City amepeleka ofa ya kutaka kwanza kumsajili. Pia Azam Gibril Sillah bado hajasaini mkataba mpya na klabu hiyo, ingawa tayari wameshamwekea hela mezani. Kwa hiyo sajili ziko nyingi, tetesi ziko nyingi. Na pia usisahau Stendi chama la wana wanaisubiria timu moja ambayo ya ligi kuu itaenda kucheza playoff. Kwa hiyo inawezekana Stendi mwaka huu tukaishuhudia katika ligi kuu
kama ita qualify kwenye playoff.
Yes.
Sawa. Basi leo tuna ubashiri.
Kwa siku ya leo ubashiri hautakuwepo.
Hautakuwepo.
Yes.
Kwa nini unatunyima hela?
Sio nyimi hela. Lakini nikitizama naona kuna vitu havijakaa sawa.
Sawa, basi hili ni Dimba la Michezo na kama kawaida leo tumekuwa na baraka ya kupata mgeni Mdoli Yanga ametupa madini yake, na watu wa Yanga ni wakali kweli. Kija kwenye suala la kucheza watu wa Yanga hawakuelewi.
Wataeleweka tu.
Yes, na pamoja tulikuwa na mchambuzi Pweza. Mimi ni Victor Livingstone, bila kusahau udhamini wa Maskani Safi wanaotufanya tuonekane kila siku, kila wakati tunapotaka kujisikia. Hawa wanapatikana Sinza A, karibu na serikali za mtaa. Ukiuliza wanakuleta moja kwa moja.